Niwaombe ndugu zangu, tuendelee kujitahidi sana kutimiza wajibu wetu katika maeneo yetu. Nimesema kwa dhati, viongozi wengi ndani ya serikali wanafanya kazi zao vizuri sana na ninawapongeza sana. Msikate tamaa wala msiwe na hofu, kwa sababu saa nyingine imeanza kuwa na hofu kwamba leo nani atatenguliwa. Mimi sitengui, ila mpaka ujitengue mwenyewe. Chapeni kazi, msiwe na wasiwasi, msitishane. Ukiona mpaka tunatengua, maana yake tumeshindwa kuvumilia. Ujue yani imeshindikana, tumevumilia we, imeshindikana. Unajikaza hivi, hamna, una send message kidogo, haiwezekani. Kule Ulanga palikuwa na machimbo kule ya ajabu ajabu tu, mpaka baadhi ya viongozi walikuwa wanahusika. Nikamtuma waziri wa madini, nenda ukayafunge. Ni kwa sababu watu tunashindwa kusimamia maeneo yetu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mlioteuliwa, kafanyeni kazi maeneo yenu mkayajue, kila eneo lina challenge zake, lakini nina uhakika mtakwenda kuyafanya. Msiwe waoga, lakini mkajitahidi kwa nguvu zote kutatua matatizo ya wananchi, hasa wananchi wanyonge. Waheshimiwa viongozi wa dini, muendelee kutuombea, msichoke, msichoke. Taifa letu ni taifa linalokwenda mbele, lakini kwenda mbele lazima pawe na challenge nyingi. Lazima pawepo na watu ambao watajitahidi kwa mbinu zote kukwamisha. Nchi hii inakwenda mbele mno. Hata mimi nashangaa. Juzi tuliona ndege zimepungua, tunahitaji ndege nyingine. Nikauliza hela tunazo? Naambiwa zipo. Hata ungetaka kununua ndege 4 5 zipo. Nikasema basi mkasaini ndege 2 zipo. Sasa hivi tunataka tutangaze uwanja wa mpira wa Dodoma, kwa sababu tuliahidiwa hela zimechelewa chelewa. Huwezi ukasubiri ahadi tu kwa miaka 2. Nikauliza hela zipo? Naambiwa zipo. Na kweli hela zipo. Mradi wowote ambao tungetaka kuufanya sasa hivi tunaufanya, ila ni lazima sasa twende kwenye priority kwamba tunapeleka wapi, tunaacha wapi. Na ndio maana tunajitahidi sana kufanya ile miradi ambayo itastimulate uchumi wa nchi yetu. Ukijenga vituo vya afya 332, maana yake unajua watu wako watakuwa wana afya njema, kwa hiyo watafanya kazi sana na watalipa kodi. Tunajitahidi barabara tunazijenga, reli tunajenga, hivi vyote tunatumia kwa nguvu zetu. Na mimi nawapongeza sana Watanzania kwa kuendelea kulipa kodi. Na haya yote yamefanikiwa kutokana na juhudi za ninyi viongozi wetu wote, lakini pamoja na wananchi kuelewa, lakini pia kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kusimamia amani, na kwa viongozi wetu wa dini kuendelea kuliombea taifa na kuliweka mikononi mwa Mungu. Ndugu zangu, nasema tena nawashukuru sana, asanteni sana, lakini narudia kusema kazi ya kutengua na kuteua ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Nakumbuka siku moja Chief Secretary atakumbuka. Kwa tunahangaika namna ya kutengua na kuteua. Nikawa nimemuita, namsema hapa hapa, tukakaa tukiwa wawili. Baadaye nikamwambia mimi kichwa kinaniuma, naomba nikalale kwanza. Nikaenda nikalala. Naye nilivyorudi nikamkuta naye amerudi ofisini, inawezekana yeye alienda kulala. Unajua kazi za watu ni ngumu, huwezi ukajua na mapepo kiasi gani. Au ana malaika kiasi gani. Ndio maana nawaambia kazi ya kutengua na kuteua ni ngumu. Kwa hiyo muendelee kutuombea, lakini niwaombe sana viongozi, sana viongozi wenzangu, hebu tujitahidi kuyatatua matatizo yetu kabla ya viongozi wengine kufika kuyaona matatizo yetu. Kweli palihitajika waziri mkuu ndiye akayajue matatizo ya mkoa wa Morogoro? Kweli akaijue hiyo milango ambayo imewekwa haifunguki? Waziri mkuu atoke Dar es Salaam? Waziri mkuu atatembelea mikoa mingapi? Je, mkuu wa mkoa wa pale hakuona? Lasi hakuona? DC hakuona? Hata wale wanaoripoti tu. Yaani kiukweli tulitakiwa ule mkoa wa Morogoro tuutolee demo, kufukuza kuanzia mkuu wa mkoa mpaka mtendaji wa kijiji huku. Unaanza na fresh, ndio lesson ingeingia vizuri. Tena unawafukuza siku hii moja, unawataja majina, mkuu wa mkoa wa wapi, lasi, DC wa wilaya hii, dasi, katibu tarafa, mtendaji, wote unawafagia, alafu wanaondoka salama. Alafu siku hiyo hiyo unakuwa na replacement nyingine ya kuweka pale, kwa sababu ni aibu makosa yako mpaka aje mkuu wa mkoa, makamu wa rais ndiye aje akueleze na wewe huko pale. Kwa hiyo rasi wa Morogoro kafanye kazi, rasi wa Mtwara kafanye kazi, rasi wa Kilimanjaro ukafanye kazi, kwa sababu Wizara ya Afya hukuperform vizuri. Ndio maana tumempromote aliyekuwa kamishna wa bajeti ashike nafasi yako. Jamani, mimi sitaki kuficha, sitaki unafiki. Nikiwa mnafiki nitafanya dhambi. Nawapa hapa hapa ili na mke wako akakwambie nyumbani kwamba mme wangu kazana. Kumbe uvivu nilifikiri huko nao hapa tu, kumbe hata na huko. Jamani, nawashukuru sana, asanteni sana.